Kawaida Kotogo Pesa. Nataka kuongelelea party yangu ya ODM hapo tu. ODM, mimi kama Kotogo Pesa niko kwa two-term slogan member. Na I am there because of Baba Raila Amolo Odinga.
Bwana baba, hapo nao ukisema
I am in the broad base not because of these hypocrites that call themselves the ODM leaders. I am an ODM member just by birth, and I am in broad base because of Baba Raila Amolo Odinga. Mr. Mbadi, if you want us now to say two term, real, tunataka kuona pesa ikitufikia.
Mashinani,
Tunataka kuona pesa ikitufikia.
mashinani,
Mr. Mbadi, pesa itufikie hapa kwa ground. If any will believe that you are the first Luo to hold that capacity of being the CS of treasurer. I want to tell other members of ODM, siku ya mazishi ya baba, hapo ndio nilikuwa nimejua vizuri baba had a very big heart to accommodate many. Watu kama Oparanya walikuwa wanaamka wakisema, baba alinishika mkono akaniweka hapa, baba alinishika mkono akaniweka hapa. Mr. Mbadi, baba alinishika mkono mpaka akaniweka kwa CS wa finance. Wewe umeshika mikono ya wangapi? Mr. Mbadi, umeshika mikono ya wangapi? Baba amekushika mikono. Mr. Hassan Joho, Baba extended his love right from Opoda to coastal regions.
Coast Region.
We want to see you in the grounds. Nikimalizia, wana ODM, we want one stand. Hii stand mbili yenye mnatuletea hapa sasa, ikifika 2027 kila nyani itapanda miti yake.
Nyathi ka nyathi otugo dhoodgi.
2027 usiku wa manane I'll beat you to the lateral. 2027 kila nyani itapanda mti wake. Wengine we are in broad based. Yani you are exaggerating the broad based and extent that hamfanyi kazi kwa ground. Kujeni mfanye kazi kwa ground. Then we feel that we are in the broad based. Otherwise, mtuambie kama tuko kwa broad based ama tunapinga serikali. We want to know the stand of ODM. ODM Baba left us as one and we want it one.
Usiku nakupea dakika.
Wamekuja kudivide ODM. Orengo na group yako, tunajua Orengo. Orengo, wewe ni mtu unapenda maandamano, unataka uturudishe kwa maandamano. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Orengo, wewe na Kalonzo, kura yako patia Kalonzo, lakini wacha kugawanya jamii ya Nyanza, wacha kugawanya wana ODM. ODM sisi tunajua ODM iliachwa ndani ya broad-based government, na mimi nataka niseme hivi, mimi ninaunga mkono sana Gladys Wanga, maana huyo ni mama ambaye amesimama na ODM. Huyo ni Iron Lady. Hao ndo wanajua mahali wanapeleka ODM. Hatutaki hao wakora wakora wamekuja, hao wakora wamekuja hawa. Wakati baba Raila Amolo Odinga akiwa hai, tuliwaona wenye walikuwa wameasi Raila na tunawajua, na tunawajua vizuri zaidi, tunawajua. Kwa hivyo saa hii Raila ashakufa, sasa mnataka mtoroke na ODM. Mimi naambia kina Joho, Joho simameni, simameni, nyinyi ndio mmeinvest kwa hii chama. Msikubali hii chama iibiwe, msikubali hii chama watu wagawanywe, tunakataa hilo. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, chama cha ODM tunataka tusimame, na mimi wacha niwaambie, tutakuwa na ODM mbili na tutakuwa na weak ODM na strong ODM, na strong ODM yenye iko na kina Joho. Hao ndo mainvestor wakubwa. Wacha hao wamekuja juzi juzi kina Sifuna.
Uko mahali wewe.
Sifuna ni watu wamekuja juzi.
Kuna mambo.
Sifuna anajua mahali chama imetoka. Sifuna huyu anajua mahali chama imetoka. Oburu Odinga anabebwa kama upepo. Ukiangalia Ruto Odinga ni mtu alikuwa against Raila kuanza mwanzo.
Mnakuja kutuambia nini? Mnatuambia nini? Ruto Odinga alikuwa against Raila. We know him. Mimi sitadanganya, sitadanganya. Kwa hivyo tuambiane ukweli, hakuna mambo ya kubembelezana hapa. Kwa hivyo mimi nakuambia Orengo, Orengo, wachana na ODM kama vile matako zimeachana, na tunakuambia hivi, hautagawanya ODM na wale wote wanakuja kugawanya ODM. Mimi nasema kina Mbadi msimame, kina Joho msimame, Oparanya hata yeye angekuwa chama na angesimamia ODM. Thank you.
Sawa.
Spika, kwa hiyo dakika 3 hata najua ni rekodi, hata najua ni rekodi.
Kwenda matanga.
Kwa hiyo hata kwa sana ukiongea tu hivi huo. Asante sana Mr. Speaker. Mimi naitwa Riaki B Mr. Speaker. Natoka Siaya County Mr. Speaker. Nashangaa sana Mr. Speaker kama mtu anaweza sema eti James Orengo alikuwa against Raila. Bwana, ndugu zanguni, tuko na Eric Omondi ni comedian. Kama sekta ya siasa ni ngumu, enda kwa Eric Omondi, enda ufanye comedy ama enda uimbe usitokale. Mambo yenye unaongelea siasa na uelewi, wachana nayo. Orengo Jimmy ndio mtu amekuwa akipigania Raila Amolo Odinga since 19th. Wewe hata huku umezaliwa unapiga kelele la maji mingi na vitu hata uelewi.
Atorenga juu.
Watu wenye wawezi shikilia hii party ya ODM ni wakina Wanga. Ngoja usiku, ngoja bana.
Wewe bwana ni bwana wewe.
Watu wenye wanaweza shikilia party ya ODM ni hao wakina Orengo, wakina Gladys Wanga ni mapati worshipper, Limpas. Hakuna kitu wenye wanafanya kwa ODM. Then mtu anakuja hapa na kadile James Orengo. James Orengo ndio watu wanaweza shikilia hii party ya ODM. Hii party ya ODM haiwezi uzwa kama wakina James Orengo wako hapo ndani. Na Sifuna ni SG. Sifuna ndio mtu ameshikilia pia hii party ya ODM. No nonsense man. Sifuna we babu ya nini bwana? Wacha kunipigia kelele na babu. Sifuna ni mtu mwenye anaweza shikilia hii party ya ODM. Sifuna hawa ni watu wanapigania hii party ya ODM. So muache kuleta hatred mingi na mambo yenye mnajua mjue ati wakina Sifuna. Wakina Sifuna ndio watashikilia hii party ya ODM. Winnie Odinga amestate very well ya kwamba kuna watu mchana wako na ODM, usiku wanataka kuuza chama ya ODM.
Wanga aliogopa kusema.
Tupate kama mnataka kufanya hiyo nonsense, wakina Junet Muzi, Gladys Wanga Muzi kubwa, tunaambia.
Yes. Wewe Gladys Wanga wewe. Wewe Gladys Wanga wewe. Siku wa manane mekuona wewe. Hiyo matako yako unapeleka kuuza chama pate ODM wewe.
Ni ya mwisho.
So nataka kuambia hivi, hii party ya ODM italindwa whether you like it or you don't like it.
Ori
Hii party ya ODM italindwa, na ninataka kuambia Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, wacha kutumia kumbafu yenye inaitwa Cleophas Malala kukejeli mtu kama anatembea.
ori kitni.
Natembeya ni mtu mwenye hata huwezi fikia hata na nusu. Wacha kukejeli Natembeya wewe. Wewe uko na nini? Cleophas Malala uko na nini? Rigathi Gachagua ni mtu hata hafai kuishi, ni mtu hata anafaa hafai hata kuitwa mtu. Una living thing. Na sijui Gachagua ni mwite aje. So Gachagua, Natembeya amekushinda. Nani Cleophas Malala? Cleophas Malala, I cannot compare you with John Natembeya. Then watu wa ODM mfanye kazi. Hii mambo ya kuworship William Samoei Ruto na mfanye kazi, we shall deal with you. Ukiuliza sasa Gladys Wanga, umefanya kazi gani?
According
Eti baba alituacha broad base. Hiyo ndio kitu Gladys Wanga anaweza kukwambia. Hawezi kukwambia kitu yeye anafanya. Kabla kuambie broad based government imetusaidia health sector, madawa ziko kwa hospitali, mabarabara zinajengwa, mashule zinajengwa, wewezi. But wanaweza sema baba amewacha kwa ODM nini broad base. Hakuna kitu kama broad base.
umewacha kwa serikali lakini uko na njaa.
Na sisi kama jamii ya Wajaluo tuko position, hakuna mtu ako broad base. Hakuna mtu ako broad base. Hakuna mtu ako broad base. Nyinyi mnapiga hapa kelele ati nini ni watu wa ODM, na watu wa ODM wako Mombasa Diani wanaoga. Ati mtu anasema yeye ni mtu wa ODM. Kama uko
Wameenda UPR wameenda UPR.
hapa na unadai wewe ni mtu wa ODM, then unajidanganya. Watu wa ODM wako Mombasa. Watu wa ODM wako Mombasa.
Wacha tulinde watu kama nyinyi.
Unalinda nini?
Unalinda nini? Wewe unaweza linda nani?
Wewe ni register member ya
Kabla upeleke kipara yako Mombasa, wewe uko hapa.
wewe si mtu wa TikTok aja.
So mimi nataka kuambia Wajaluo, hatutasema tuko kwa government kama kuna development yenye tunaona.
Hatutasema tuna support William Samoei Ruto kama mandugu zetu wenye wamegraduate wanateseka.
Na wanagawana mapesa tukiona na tunaona na tunaona tunaona na tunaona
Wanagawana mapesa, mamillions zinatoka usiku, nyamaza. Mamillions zinatoka ya development hazifiki, lakini ku celebrate vitu za ujinga Mombasa ndio munaenda, lakini hamwezi peleka hizo pesa kwa mambo ya development.
Mtu anasaa mpaka underwear kweli.
Tunataka kuambia Wajaluo na viongozi ya Wajaluo, mfanye kazi, mfanye kazi, na kama mwezi fanya kazi, one term is real.
Atieni
Ladies Wanga, one term is real. John Mbadi, msidhani mtakufia kwa government ya William Samoei Ruto. Wajaluo wanateseka, usiku wanateseka hapa na mko tu hapa.
usiku.
Asanteni sana.
Haya.